Haleluya! Hichi kikosi kinaitwa kikosi maalum, ni special force katika CASFETA Tayomi. Hapa ni mtaa kwa mtaa, injili itahubiriwa. Tunawaambia watu wote, kama una Yesu wewe ni mwenye dhambi tu, kama walivyo wavuta bangi, kama walivyo makahaba. Lazima umwamini Yesu, lazima ukubali kutubu. Pasipo Yesu unakwenda motoni, au unasemaje mtumishi?
Mimi nasema watu wote waokoke. Kuna moto unaokwenda kuwala watu. Watu ni kwamba hawajui, lakini kuna moto unaokwenda kuwaka, hauzimiki, ni mauti ya milele. Tunapozungumzia umilele umegawanyika mara mbili. Kuna umilele katika Kristo, kuna umilele katika moto. Sasa wewe ambao hutaki kuokoka, hutaki kumpokea Yesu, utaenda kuteseka kule. Kule kunafunza mzee, kule moto hauzimiki, kule unakula moto, unachomwa vizuri sana. Kwa hiyo kitakacho kuthibitisha ni pale ambapo utampokea Yesu, ni pale ambapo utasarenda maisha yako kwa Yesu, ni pale ambapo utasema hapa sasa mimi siwezi, ngoja Yesu aingilie maisha yangu. Wewe kama ni kijana mtafute Yesu, wewe kama ni mzee mtafute Yesu, wewe kama ni mtu wa aina yeyote, ni Yesu pekee ndiye dawa.
Haleluya! Hata wale watu angalia, kama hujaokoka lazima muamini Yesu. Pasipo Yesu utaenda motoni. Nataka nikwambie, hakuna maneno maneno kwa Yesu, hakuna kupindisha. Wasio na Yesu wote, haijalishi una dini, haijalishi una nini, wewe ni motoni. Pasipo Yesu hakuna mbingu, pasipo Yesu hakuna amani. Lakini nataka nikushauri, mpokee Yesu ili uwe salama katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Sasa ni wakati wa kwenda mtaani. Najua umeamini wewe uliotusikiliza. Amen.